Hii ni ngumu. Mimi kesho asubuhi nitaongea na mhasibu. Then mtamuuliza anataka kiasi gani cha pesa. Chochote, please, please, please. I beg you guys, mpeni. Then naomba uweke appointment naye aje angalau asubuhi nizungumze naye, maana I don't think if she's okay. Anahitaji msaada wa kisaikolojia huyu binti.
Unajua bosi, mtu anapokuwa kwenye matatizo ndio wakati sahihi wa wewe kumkumbatia. So unachokizungumza hicho ni sahihi. Tuoneshe ushirikiano wetu.
Tony tena. Anataka nini kwani tena? Hey Tony.
Alia, unafanya nini na Jay hotelini usiku?
Come on. Yaani wewe always unaniharibia vikao vyangu. Yaani haujawahi kupiga simu ukaacha kunitoa kwenye mood. What's happened to you?
Nataka unijibu, una kikao gani na Jay hotelini usiku? Kuna mtu kaona?
Tony, please. Mimi naomba kwanza, acha makelele yako please. Mheshimu huyo Jay kwa sababu yeye anakuheshimu. Please. Achana nao mambo yako ajabu ajabu. Wewe kila wakati mambo yako ajabu ajabu.
Mnaongea nini hapo?
Anyway. Nimemwajiri Kiki, so tulikuwa tunazungumza na Jay hapa kuangalia namna ambavyo Kiki anaweza kutusaidia kwenye biashara zetu.
Umemwajiri Kiki?
Yes.
Alia, unatafuta nini wewe?
Tony, kwani kuna tatizo? Kuna shida?
Ni ugomvi wa Katembo na mama Kiki tu. Mambo yao mengine hayako wazi sana.
So, nini kinaendelea?
Mambo ni mengi sana, yatakuumiza kichwa tu.
Kwa hiyo sasa Tony, ina maana hutaki kuniambia, si ndio?
Katembo na mama yake Kiki wana ugomvi wa siku nyingi. Mama Kiki anadai Katembo alimuua mume wake aliyekuwa ni mshirika wa Katembo na kumdhulumu mali zake. Ila inasemekana ni habari za uongo tu, yule mwanamke anataka pesa tu. Vipi, mbona kimya?
No, it's fine. Mambo haya yanihusu.
Ali, vipi, una shida? Ni shida nini? Tony amefanya nini? Maana nimesikia mnataja jina langu hapa. What's wrong with you, Tony?